Ni zama za ufinyu wa soko la ajira. Ni zama ambazo vijana wanatafuta fursa kila uchao.
Nikutana na msela wangu anauza nazi. Unaona, nikamuuliza nazi vipi, nazi inaingiza hela? Akaniambia jaribu. Ndio hadi sasa hivi napiga kazi hapa.
Nilikuwa nafanya biashara ya ndizi ikagoma, lakini nilipobadilisha hii biashara kidogo, hali ikiwa nzuri kwenye biashara hata 15,000 ipo.
Ni biashara ya nazi. Naam, nazi hizi maarufu kunogesha utamu wa chakula. Wengine hutengeneza mafuta na machicha yake ni matamu zaidi kwa kashata.
Maana kipande nakata nauza 200, kipande 200 kwa 500.
Achilia mbali akina mama wachache wanunuzi wa nazi kwa vijana hawa, wateja wengi wanatajwa kuwa ni wanaume watafunaji wa nazi mbichi.
Yaani wavulana wengi ndio wanapenda sana nazi. Alafu wengi wanapenda kutafuna zile za vipande, hawapendi nzima. Kuta wasichana wengi wanachukua tu nzima nzima wanaenda kwa ajili ya matumizi ya kupika nyumbani kwao, lakini wengi wanapenda zile za kutafuna wavulana.
Inaelezwa kuwa ipo siri iliyofichika nyuma ya nazi mbichi.
Umeona, kwa sababu wanasema zinasaidia kuongeza nguvu za kiume. Umeona, mara mwingine anakuambia hizi zinasafisha figo. Wengi ndio maana wanazipendaga tu, ila wengi wanapenda zile za kutafuna zile.
Lakini kwa ununuzi na watafunaji wa nazi mbichi wanasema nini?
Na ninakula mimi nazi kama kiburudisho tu cha kawaida, sio kama kwa kuleta hiyo, yani kwa lugha fasaha wanasema heshima ya baba. Mimi nazi naona kama ni kiburudisho tu cha kawaida.
32.
Ramadhani Masumbi ni mfanyabiashara mkubwa wa nazi soko kuu jijini hapa. Licha kukiri ufanisi wa siri kwenye nazi mbichi, anasema soko linazidi kuimarika.
Hawa vijana hao wanaotembeza nazi wamechochea kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanasababisha wale wasiokuwa na mahitaji ya kupikia nazi wanatafuna nazi, wamesogezea huduma. Tukiitazama miaka 5 ijayo, soko litakuwa kubwa sana la nazi.
Achilia mbali dhana ya ufanisi katika ujenzi wa familia, Dr. John Chacha, mtaalamu wa chakula na lishe, anazitaja faida nyingine za nazi mbichi mwilini kuwa ni pamoja na kuimarisha mfumo wa chakula na kinga, lakini pia kuondoa uchovu, kuongeza joto na nguvu mwilini. Haya ni ya hapa jijini Mwanza. Sijui huko mkoani kwako uliko watu wanaamini nini katika ulaji au utafunaji wa nazi mbichi. Kutoka hapa katika soko kuu jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois.